Na dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Mtibwa Sugar na Young Africans ikitamatika hapa na kwenda sare ya bao 1-1. Niko na shabiki wa Young Africans bwana Godi Yanga, Idi Mubarak.
Min alfaidhin. Min alfaidhin.
Bwana, mmepata sare dhidi ya Mtibwa Sugar mkiwa ugenini bao 1-1. Tathmini yako dakika zote 90 kwa namna ambavyo muangalia huu mchezo.
Kwanza mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri. Kwa hakika ni kwamba namna ambavyo bodi ya ligi wanatuletea marefa loko kwenye mechi zetu. Ukiangalia refa wa leo ni refa ambaye ametoka championship. Ni refa ambaye ametoka championship, sio refari ambaye amezoea mikiki mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Marefa wa aina hii unaweza ukaanza kuwachezesha, kuwapa mechi aidha mechi ndogo ndogo, kuwapa mechi kubwa ambazo zina tension ni kukosea mpira heshima.
Refari anaangalia hii penalti kaiona ya wazi, mchezaji wetu amesukuma haimeza
Refari leo alikuwa na mchezo mbaya sana.
pressure ya Diarra, yaani wametumia sita kushangilia kwa sababu walikuwa wanajua ni faulu, lakini yote hayo yamemezwa uwanjani.
Ukiangalia namna ambavyo mechi imeendelea, Young Africans wamenyimwa goli la halali ambalo refari linesman line 1 alisema ni offside, lakini ile ilikuwa ni clear goli ambalo Pacome aliingia nayo kampa Mwanengo, Mwanengo akascore.
Hivyo waamuzi mpaka lini? Mpaka lini? Mbona kwenzetu kwenye mechi zetu tusikie haya malalamiko? Mbona kwenye mechi zetu tu haya malalamiko
Ilikuwa ni goli la halali, lakini
Ni refa kuto kujua ama ni mwendelezo ule ule ambao mnaulalamikia?
kwenye mechi zetu? Au nyinyi mnaonaje jamani? Ile Diarra ile goli alifungwa kweli, Diarra kuacha ule mpira uingie mpaka golini, kwamba ile kona ilipigwa ya ajabu sana, imekeviwa sana, mpira umekuja katikati ule, ameshikiliwa na jamaa mpaka kamsukuma chini, mpira unaingia wenyewe golini.
inawezekana ni mwendelezo, ni mipango, hatuelewi, yani tunabaki njia panda. Unaweza ukasema refa championship, lakini inawezekana kawa wanajua anachokifanya. Lakini goli la ambalo tumefungwa sisi Young Africans, mpira umepigwa kona, goalkeeper unaona kabisa anasukumwa, anasukumwa.
Refari haoni kama hajaona kitu, mamlaka mpo wapi? Mnataka nini? Au mnatafuta sababu tu za kufungia wachezaji wetu?
Sio kitu ambacho kinahitaji macho ya VAR.
Hukumiwe inasaidia nini? Ushadondosha
Waliokaa uwanjani, aliyekaa katikati, aliyesukuma mwenyewe anaona kabisa amesukumwa, lakini ameacha imeingia kambani.
lengo lenu mnaolikusudia au mnaolipanga
So sisi kama mashabiki labda wanataka labda siku tuje kufanya vurugu viwanjani, lakini hatuna mpango huo sisi mashabiki wa Yanga.
majeruhi chungu na mzima, tunacheza ratiba zimebanana, lakini timu inajitoa, kocha anajitoa, wachezaji wanajitoa. Mwisho wa siku uwanjani marefari wanasema nyinyi hangaikeni, sisi tunahakikisha goli letu la alama gani.
Sisi tunataka tuangalie mpira tuenjoy soka tuondoke. Yaani tunataka tuangalie mpira tuenjoy soka tuondoke. Lakini hizi habari ambazo tunaletewa viwanjani sisi tuna mind. Kwa sababu tunachukia tutakuja kumfanyia vurugu nani?
Huo ni nafasi za wazi, ni mpira na siku zote ipo na inatokea kama ile ya Mwamengo. Forward yoyote akiona kwamba hapa nafasi napata goli la ushindi, mara nyingi wanakuwa wanakamia.
Mteo ujinga. Umenielewa Dede?
Kwa hiyo nimeelewa Mwamengo kosa lile goli kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana leo Mwamengo.
Goalkeeper anavyosukumwa.
Very good performance.
Wewe unataka afanyaje kiwanjani ili azuie goli lisiingie?
Katika siku Mwamengo ameonyesha kiwango kikubwa. Leo Mwamengo amecheza yani to the fullest.
Yaani kipa anasukumwa ili azuie goli lisiingie adaki.
Ile ya Pacome was a clear chance.
Afanyeje?
Lakini zimetokea nafasi kama zile, huwezi
Yaani wewe unataka Diarra pale afanyeje ili aokoe ile goli?
Ndio maana Diarra alichukizwa sana.
kumlaumu.
No, yaani kuchukizwa kwa Diarra ni kwamba asukumwa na refa yuko pale eneo alilopo, sio kwamba yuko eneo ambalo sio sahihi.
Basi tumepata penalti yetu ya halali ya wazi, tupeni tukose sisi. Ile ya Diarra amua refa kwamba hii ni faulu, unaepukaje kati mpira kama ule?
Refari eneo alilosimama ni sahihi kuona tukio, lakini hajataka kuona.
Kona ilikuja vizuri, mpira unakuja kila mtu tunauona.
Tunafanyeje?
Diarra unapita kwenye mikono, kwenye mikono yake anamsukuma mpira
Ole leo mpira umeisha.
Sasa hii ina maana gani?
unaingia golini. Jamani, Yanga Afrika mnatupatia shida, tuna majeruhi chungu na
Maanake Young Africans mnapata sare hii ya nne.
Inawezekana mipango yao wanaitaka itimie.
mzima, ratiba zinatubana, lakini bado mpaka uwanjani mtukandamize, mnatukosea sisi tu mashabiki tumechoka kiasi.
Sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu. Shekhe, ukitaka kupambana uwanjani hapa tutakuja kuumizana siku.
Hawa wachezaji wanajisikiaje?
Wallahi nakwambia hivi tutakuja kuumizana.
Mwangalie Diarra amelalamika, kama ulikumbuka mechi iliyopita alalamika hivi hivi.
Lakini wacha tuone mipango yao wanayoitaka itimie.
Anaona ni kwamba hawa watu wanalalamikiwa, wanaongelewa, tunawaambia, lakini wanajirudia vile vile.
Wacha kwanza tuone mipango wanayoitaka itimie.
Kwa kuna muda kama mchezaji ni binadamu, lazima atamani kuongea zaidi.
Dakika zote 90 huwezi kumnyima goli Yanga la halali kama lile afu ukasema offside.
Diarra alitaka kuongea zaidi, aoneshe wasiwasi kwamba hapa jamani, mnatukosea
Pacome yupo katikati ya kiwanja, anapigiwa pasi na Duke, anapita, unaona kabisa kwamba anatoka kwenye offside position.
nyinyi jamani. Yanga Afrika mnataka ichezaje? Mbona mnatuchanganya? Nyinyi mnataka ichezaje kila siku Yanga Afrika ikicheza
Lakini vipi zile chance mbili ambazo amepata Pacome na mwana
Shekhe, chansi kupata ziko uwanjani, unaweza kupata 10.
performance nini? Watu waelewi. Nyinyi mnataka tufanye nini?
Hakuna timu duniani inapata chansi 10 wakafunga zote.
Yanga ikishinda ikicheza hamna beza performance, amuongelee.
Chansi 10 utatumia 2 1.
Bila Yanga performance, performance, performance.
Si umeelewa?
Tungekuwa tunaongoza ligi sisi.
Lakini muhimu kwanza, Dede, unatakiwa ujue kwenye mpira usidhulumiwe. Ile ile wewe, mimi nakuuliza wewe si mtu wa mpira.
Hii ni mipango total dominance tulioifanya Yanga katika ligi ya NBC Premier League imewachosha watu,
Kwa Pacome pale alizidi.
hakuzidi.
Sasa kama hakuzidi wewe umeona, inawezekanaje yule linesman asijue kama ile sio offside?
inafika wakati watu hawataki kuona tena Yanga Afrika inachukua ubingwa. Kwa hiyo chochote kile cha Yanga Afrika kinasemwa vibaya,
Labda ndo makosa ya kibinadamu wanaosema.
Makosa ya kibinadamu tukiyafanya sisi mashabiki watayapokea viongozi wa mpira?
ili mradi kujifanya Yanga Afrika acheze kwa pressure, alafu Simba acheze
Na nyinyi ndo makosa ya
Yaani kwa sababu
comfortable ili kuweza
kibinadamu.
na sisi tuna panic, tuna makosa ya kibinadamu, tuna uwezo wa kuleta ambush uwanjani.
kukusanya alama na Yanga kudondosha alama. Hiyo haitakiwi.
Je, wana wao watapokea makosa ya kibinadamu yetu sisi?
Tukae sawa jamani, anayeshinda ashinde, anayefungwa afungwe, lakini alama mnatuwenyewe mnatukosea.
Sisi tunapokea, refa kazingua. Ni makosa ya kibinadamu, si ndio?
Watu wanasafiri, watu wanatumia gharama.
Na nyinyi waandishi wa habari mmesapoti kwamba Kibendera offside kama ile ambayo haihitaji maelezo, anasema ni clear offside.
Sasa mtupe aibu na wachezaji wetu watakuwa
Diarra anasukumwa, anasema ni goli.
ambao Pedro Gonçalves anatakiwa kukaa na wachezaji wake, aingize mbinu, afanye marekebisho, sijui umeelewa, aongee na wachezaji, aingize vitu vipi, wachezaji wake wote wamechukuliwa National Club.
Tukubali kwamba refa ni makosa kibinadamu. Je, na mashabiki wa Yanga siku wakipaniki kiwanjani wakaleta noma, mtakubali kupokea kwamba ni makosa kibinadamu?
Tukiongea mpira inabidi uheshimiwe, uheshimuni mpira.
Mimi nazungumzia hawa wachezaji wetu wa ndani.
Godi.
Anayeshinda ashinde, anayepoteza apoteze.
Ndio. Godi, unaweza kusema kwamba ligi yetu sasa labda imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ukiangalia wale title contender watatu, ukiona Azam anasale.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Sikiza nikwambie. Sisi tunawajibika TFF na bodi ya ligi pia waangalie.
Ni matukio mabaya mabaya mabaya.
Namba moja ni timu zao za vilabu. Sasa mkiwakosesha nafasi ya kutumikia vizuri timu zao za vilabu mnawakosea.
Mpira tunaofanyiwa sisi hujuma ni hujuma mbaya za kimpira.
Kukataa hawawezi, lakini nyinyi inabidi mjiongeze.
Nini sasa kifanyike? Maanake kila mechi
Yaani
Pedro Kocha
mnaonekana
jukumu lao bodi la ligi, wataamua waendelee kufanya wanachotaka kukifanya, waendelee, sio wanaamua kufanya, ila sisi anakaa moyoni.
anapata muda gani kukaa na timu yake kuirekebisha? Haya, kimfano leo namlaumuje kocha? Pacome nafasi ile pale kapata. Huyu nani Mwamnyeto kapata nafasi ile pale.
Sio tukio la kwanza ile uwanjani, na wala sio la pili, sio mechi ya kwanza na wala sio mechi ya pili.
Amepiga kichwa target zaidi ya 8. Umeelewa? Chance tumecreate a lot of chance today.
Mashabiki wa Yanga wanaweka moyoni, wanaweka moyoni.
Lakini asikuweza kuwa converted kuwa magoli.
Kuna siku watalipuka kiwanjani, tutalaumiana.
Unamlaumuje kocha wewe? Na bado kocha ana majeruhi wa kutosha. Wewe unamlaumuje kocha?
Niko hapa, sio mtume, sio nabii mimi ni shabiki wa mpira godi Yanga.
Ifike wakati wa Tanzania watu wa mpira tuelewe mpira. Hawa wachambuzi wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha wanaipressurize Yanga icheze na pressure.
Ila nakwambia Sadede, nawaambia wabongo, kinachoendelea kiwanjani leo, Diarra kashindwa kuvumilia.
Hiyo wanachokifanya wanatushambulia.
Kuna siku tutashindwa kuvumilia sisi mashabiki, mtakuja kutuona habaya. Endeleeni na mchezo wenu, si mnaona sawa, endeleeni.
Mmevutwa sasa point hii inatoa ishara gani? Kesho mnyama anacheza?
Bado tuna nafasi ya kuwa mabingwa, si hatuwezi kukata tamaa. Nakwambia kweli, hatuwezi kukata tamaa. Nafasi bado tunayo, tunaenda kwenye mapumziko. Usimhesabie mtu kwamba ana kiporo kama kashinda. Kiporo kitachezwa, tuone matokeo yatakayopata.
Au viporo vinaweza kuchacha.
Lolote linaweza likatokea, lakini sisi tumepokea, sisi tumepokea.
Shukrani sana.
Tumepokea.